Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe kwenye account hii. Usisahau kulike pia na wala usisahau kucomment kwenye account yako pendwa ya Cute Flora. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa inahusu jinsi ya kumuita mpenzi aliyokuacha au mpenzi ambaye anakusumbua au mpenzi ambaye yuko mbali na unataka kufanyia muwe mnawasiliana au muwe anakuhudumia, yani vitu mbalimbali. Jinsi ya kufanya: tafuta karatasi nyeupe mbili kama hizi za kwangu, kata vipande vidogo viwili. Tafuta peni nyeusi, lakini ukipata marker pen itapendeza zaidi. Tafuta sukari, lakini hakikisha unatafuta sukari nyeupe. Mimi sukari nyeupe nimekosa, na nimetumia sukari hiyo. Chukua karatasi ya kwanza hii hapa, alafu unatakiwa uwe na mshumaa kama unavyoona. Tafuta karatasi ya kwanza, andika jina lako, labda unaitwa Upendo, Upendo, tarehe yako ya kuzaliwa unaandika kama hivi nilivyoandika mimi. Yaani unaandika Upendo na jina la baba yako pamoja na jina la ukoo wako, alafu unaandika tarehe mpaka kitu chako cha kuzaliwa kwa pamoja. Ukishamaliza hapo sasa, hakikisha karatasi yako iwe ndogo. Kwa hiyo tutaipunguza hii karatasi yangu ili nipate kiasi kidogo ambacho nakihitaji mimi. Kiasi changu ni hiki ambacho nimekipata. Pia karatasi hii inaonekana ni kubwa sana, tunaipunguza pia, tunafanya karatasi iwe ndogo ambayo itafaa kwa ajili ya dawa yetu. Andika jina la huyo mtu, au kama una shida na hao watu wasiliane nao, au wakupigie simu, au kama kuna mtu anakudai unataka kupigia simu mwenyewe pia unafanya. Lakini inamrudisha mtu alokuacha, inamrudisha mtu alokukimbia, inafanya kazi nyingi sana, inamdhibiti pia. Unaandika jina lake, labda anaitwa Peter J Mwasho. Ukishaandika jina la kwake, la baba yake na la ukoo wake, unaandika hapa tarehe ya kuzaliwa na mwaka wake alozaliwa. Ukishamaliza hapa kama nilivyoandika mimi hivi, unaandika huku chini jinsi wewe unavyotaka. Mfano, wewe ambaye umeachwa unasema hivi, nataka anipigie simu na aje nyumbani. Inakuwa hivi. Unaandika hapa jina lake, hapa tarehe yake kuzaliwa na mwaka wake, alafu huku chini unaandika kitu ambacho wewe unataka kwa huyo mtu wako pia. Ukishamaliza hapo, ushapata hivyo, chukua maji yako kama haya ya kwangu, weka katika sehemu ambayo unahisi itafaa kuweka, sehemu yoyote chenye kigae ambacho ni cheupe. Hii ni karatasi. Ichukue karatasi yako, idumbukize katika maji yako. Tayari nimedumbukiza katika maji yangu, hii hapa. Ukishamaliza hapo, chukua karatasi ambayo ya mpenzi wako ambao unamtaka au mtu wake ambaye unamtaka, hii hapa. Anza kufanya kuchikicha mikono yako huku unaipa joto na kusema fulani fulani, nataka urudi nyumbani na unipigie simu na unitafute. Fulani fulani, nataka ufanye hivi, ufanye hivi, unafanya hivi. Unaongea yale ambayo umeandika katika karatasi, unaongea kwa mara 7. Ukishamaliza kuongea itakuwa imepata moto vizuri kabisa. Hii hapa karatasi yangu, ichukue na idumbukize yenyewe katika maji yako. Hizi ni karatasi ambazo nimeziweka katika maji yangu. Kimaliza hapo, pima vijiko vya sukari nyeupe. Hii hapa. Pima vijiko 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 14. Ukimaliza hapo, koroga maji yako, ile sukari yako na maji yako, huku unaongea na kusema Pita, nataka unitafute, nataka urudi nyumbani. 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 Unafanya mara 14 pia. Ukimaliza hapo, unachukua mshumaa wako, huu ndio mshumaa ambao unautumia, ambao umewashwa. Pita, nataka unitafute, urudi nyumbani. Pita, nataka unitafute, urudi nyumbani. Pita, unasema mara 14. Unageuza, unazungusha na mshumaa wako, unazungusha na mshumaa wako, unazungusha na mshumaa wako. Kigae chako chote kitapata moto vizuri tu. Maliza hapo, weka mshumaa wako karibu na maji yako vizuri kama hivyo nilivyoweka kwangu. Alafu ukimaliza hapo unaendelea kuongea, Pita, nataka urudi nyumbani, nataka unifanyie hivi, nataka unifanyie hivi. Unaongea yote ambayo unayataka wewe ambayo akufanyie. Kwa hiyo ukishafanya hivyo itakusaidia wewe kumrudisha mwanamume aliyokuacha, mwanamke aliyokuacha. Alafu pia itakusaidia kurekebisha mahusiano yako. Yaani ni wewe tu kitu ambacho utaandika. Ukimaliza hapo, mshumaa wako ukiisha, iweke sehemu kwa muda wa siku 3, na asiporudi kamwage maji yako. Lakini akirudi pia unamwaga maji yako, unaendelea na mambo yako mengine. Kila kitu, niamini mimi, kila kitu ambacho unakifanya unatakiwa uwe na imani na uamini kama utafanikiwa. Ila ukisema unafanya, unataka kujaribu, hautafanikiwa. Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana. Please subscribe hapo kwenye alama nyekundu na kwa subscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.